Yes, ahlan wa sahlan, karibu sana mtazamaji wa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. Ni siku nyingine tena mimi na wewe tunakutana hapa ili kusudi tuweze kujadili mambo kadha kadha yanayohusu michezo yanayojiri kutokea hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Bongo yetu, yes, imekuwa na mambo mengi zaidi ya kimichezo bwana. Kama bado hujajiunga na hii familia kubwa ya Mashwishwi TV, basi nikwambie tu fanya hivyo hivi sasa ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha kutokea hapa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. We make sure tunakupa kile ambacho wewe unastahili. Familia yetu inazidi kuongezeka na kukua na maelfu ya watu. Mpaka hivi sasa watu 100,000 wako kwenye hii familia yetu ya Mashwishwi TV. Ungana nao kwa kubonyeza button ya subscribe kisha alama kengele. Let's go, twende kwenye mada husika ya siku hii ya leo. Ishu kubwa bana ni kuhusiana na machozi ya Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein. Moja ya video kubwa sana ambayo inaonekana hapa ikionyesha wachezaji hao wawili wakimwaga machozi kwa uchungu ama wakilia kwa uchungu kutokana na kile ambacho kiliwapata na kuwakuta siku ya jana, ambapo Simba iliweza kufungwa magoli 5-1 kama wamesimama kwenye dimba la kimataifa la Benjamin William Mkapa. Yes, hii ni fedhea kubwa sana kwa timu kubwa kama Simba kuweza kufungwa kama mtoto, yani kudhalilishwa kitoto kabisa, kwa sababu kilichofanyika siku ya jana ni Simba kudhalilishwa, yani mnyama siku ya jana amedhalilika kwa kupewa kono la nyani la maana sana. Ni kama vile wamesimama, ni kama vile Simba walikuwa hawajielewi, lakini ndio sehemu ya mchezo pia. Mchambuzi wa soka kutoka hapa Tanzania, MZEE WA JAMBIA Jemedari, anasema sijui ni lini Zimbwe Junior na Kapombe wametoa chozi hadharani. Football imefanya hivyo. Tuwaseme tunavyoweza, lakini tusipitilize. Kuna nyakati nyingi wamewafanya mjivunie Simba Sport. Zile tano ni vidonge vya uponyaji, ni lazima mnywe tu. Unaona, anasema Shomari Kapombe na Mohamed Hussein kuna nyakati nyingi wamewafanya mjivunie Simba yenu, hivyo tuwaseme lakini tusipitilize. Kuna akiba wameiweka kwenye mioyo yenu. Yaani huwezi kumsema Shomari Kapombe kama unamsema Israel Patrick. Zile dala ni kidonge kichungu, msinywe na juisi mtapona. Tena tuwashukuru Young Africans, imenyesha, mnajua kuna kuvuja kuelekea dirisha dogo la usajili. Bwana, comment zinasema nini? Mimi napita kwenye comment section kuweza kutizama wadau mbalimbali wameweza kuchangia kitu gani kuhusiana na hili swala ama kuhusiana na hili sakata ambalo linaendelea hivi sasa la Simba, lakini pia wachezaji wa Simba kumwaga machozi kuonesha namna gani wameweza kuguswa na kile ambacho kimewatokea siku ya jana. Privadinho ana comment anasema, unasema asisemwe kupitiliza wakati wewe ndio fundi wa kuisema Yanga mitandaoni kupitiliza. Leo imekuwaje umepatwa na moyo wa huruma? Anasema ila angekuwa Yanga ndo kala dala na nyie mlivyo hivi, sijui tungekaa wapi wananchi. Anasema sasa wao wakilia na sisi tunafanyaje? Na wao ndio wamecheza vibaya, inabidi wao ndio watufariji sisi, cause wao ndio wanajua nini kinawasumbua ndani yao. Anasema our hearts are bleeding together with them. Anasema hawajasema bado mpaka waseme, well said indeed. Huyu anasema Mungu alijua tabu Yanga tungepata kwa hawa majamaa wachambuzi, so dala limewarudia. Anasema Simba jana, yani Yanga walikuwa kila wakikokota mpira wanatia kwenye nyavu bro. Magoli waliofungwa Simba hata mimi kipindi nikipiga Uhuru Sekondari mwaka 2014 walai Mzize wala asingepita. Shida ni kocha, usajili ni sehemu ndogo tu. MZEE WA JAMBIA anasema hizi dabi wachezaji wazao wanajua zinavyouma, sababu wanakutana na utani wa moja kwa moja mtaani, ila hawa wachezaji wa nje wanacheka cheka, yani tunapigwa afu mtu anakenua kenua tu. Kweli kabisa bro. Msemaji wao alisema Gamondi aende na mazoezini. Natamani kujua bado msimamo uko pale pale, tumpeleke au MZEE WA JAMBIA mpaka waseme. Anasema akacheze meleka, huo ndio ukweli, mpira wa miguu sio sehemu yake bwana Kapombe. Anasema ongeeni semeni yote, lakini jana uto walitumaliza nje ya uwanja, na hii ni kutokana na Simba kuzalau dabi. Viongozi wa Simba uwaga wanazalau Wanaishi kwa mazoea. Kiufupi tumefungwa, yameisha. Wanalunyasi ndo kwanza mechi sita. Hii huenda ukawa ndo mwaka wetu wa ubingwa. Tuna game ngumu mno tarehe 9 na Mungu alimpiga tatu Azam aliyetoka kucheza na Utopolo. Kwa hiyo tuangalie hii mechi kwa umakini mkubwa, focus iwe pale pale. Anasema MZEE WA JAMBIA, nyie ndio mnawapotosha kuwakuza kwamba ni dude kubwa kati ni sawa na mashujaa tu. Haya, tuambieni mliyemuiba airport anawasaidia nini? Anasema mdogo mdogo naanza kumuelewa kocha wa timu ya taifa kuhusu Kapombe na Zimbwe Junior, huenda ikawa mbele ya safari nikamuelewa mazima. Bro, kwani tangu jana huna mambo ya kuposti zaidi ya matokeo ya jana? Du, haya, hongera mwananchi. Alafu kufungwa Simba jana haihalalishi msemo wako kuwa Simba ni underdog kwa Yanga. Hiyo ni sehemu ya matokeo, hata timu kubwa hufungwa na timu ndogo. Saizi Yanga imekuwa Young Africans au sio? Si ulikuwa unatuita amphibians? Yani hapo bado hamjasema. Hiyo ni comment, anasema tulia Jambia. Sasa ndo amdake mtu mguu kuliko hata Diala anavodaka penati. Anasema MZEE WA JAMBIA, ni kweli panapovuja pameonekana muda mrefu, ila jana ilikuwa ni kupigia muhuri wa moto tu. Lakini je, Wilson jamaa yako mzee wa Mangungu wa TBT Dampo na watu wake sioni wakiweza kufanya chochote kuibadilisha Simba, kwani wameshaifanya klabu ya kisiasa na kitengo rasmi cha propaganda. Yes, hizo ni comment kutoka kwa mashabiki wa soka kutokea hapa Tanzania wakijaribu kutoa maoni yao kwa kile ambacho kinaendelea kwenye upande wa soka kwa hivi sasa. Asante sana kwa kuwa na sisi, endelea kutusapoti, endelea kutunga mkono kwenye kila hatua, na kila hatua ni dua, ili kusudi tuweze kuendelea kukua, Mashushi TV iendelee kuwa na wafuasi wengi zaidi kadri iwezekanavyo. Bwana, uwe na wakati mwema, uendelee kutusikiliza na kufuatilia vipindi vingine pia.